Ndiyo kazi nilikuwa nikiifanya pale. Na tulipokuwa pale na hao wataalamu katika lile eneo langu niliokuwa nikifanyia kazi, tulikuwa wataalamu kama wanane. Wataalamu wangapi? Wanane. Na bosi wetu alikuwa huku Ukiriguru, kabinti kadogo tu hivi, kembamba kembamba, kakichaga, kamesoma sana, kasomi kana PhD miaka hiyo. Sasa lile shamba nililokuwa nashughulika nalo kuangalia ile sumu vidudu, tulikuwepo watu wanane, na eneo kubwa kama hapa na kule tulikojaza upepo kule chini, alafu ndani yake kumekatwa vipande vipande vingi. Sasa wewe unaweza kuwa na kipande chako mahara hapa, mwingine kingine kikaenda kule na kingine kule na kingine huko, ili unapokwenda kupiga ile sumu vidudu tuone kwamba hapa ulipopima hapa, ulipopiga hapa ile sumu vidudu, je, wadudu wa hapa waliokufa wanafana wa kule? Alafu hako kashamba kenyewe unaweza kukuta, nichukulie mfano wa hili zuria hili, halafu kale kashamba tunako kaangalia kako kama hapa tu kadogo tu hapa, ili kwamba yule anayefanya uchunguzi wa pale, wadudu wa kule kama watakufa kule kwa sababu ya ile sumu ya kule, wasije ukafika wapi? Hapa. Na hivyo hawa wa hapa wanapokufa hapa, tukawafananisha na wakule na wakule na wakule, tunakubali kwamba ile sumu iliyopigwa pale kama ni endosofani, basi ina uwezo mkubwa. Kama ni permethrin, tunasema hiyo ndio ina uwezo mkubwa. Tulikuwa na sumu nyingi sana. Miongoni mwayo kulikuwa na sumu moja ikitumbukizwa mdomoni kwako, huwezi kutoka hapo ukafika kwa lile gari pale umekufa. Yaani ile sumu ikiua mdudu hapa mmoja, labda mdudu, na ndege akaja akala yule mdudu, ndege yule anakufa. Fisi akija kula yule mdudu, fisi naye anafanya namna gani? Anakufa. Lakini kulikuwa na wadudu ambao huwezi kuwaua. Kwa nini? Kwa ile sumu. Hata ukipigaje hakuna mdudu anayekufa wa namna fulani. Anaitwa red bollworm, hawezi kufa kwa ile sumu. Sasa ninataka kukueleza kitu hiki, nikurudishe hapa tu kwamba mtini ule ulipandwa katika shamba la nini? La mizabibu, na ulikuwa wapi? Katikati pale. Na huku kwingine kuna nini? Kuna mizabibu. Na kwamba sasa ule mtini unao ulinzi wa kutosha. Mtu atoke kule aharibu mizabibu kwanza, na ndipo afike hapa kwenye nini? Kwenye mtini. Hebu tusafiri pamoja. Anasema mtini huu ulikuwa umenawiri. Biblia inasema kwamba mtini ulikuwa umefanya namna gani? Umenawiri. Na majani yake yalikuwa yametanda kwa sababu ya utunzaji mzuri. Majani mazuri yametanda. Majani ya nini? Ya mtini yametanda. Maana unatunzwa namna gani? Unatunzwa vizuri. Na jambo jingine anasema Bwana alipokuja hakupata kitu ndani ya miaka mingapi? Pamoja na kutunzwa hakupata chochote. Hakupata chochote. Alitazamia kwamba kwa sababu nimeutunza mtini vizuri nitapata kitu pale. Lakini ndani ya miaka mitatu akienda kupata kitu pale hakuna anachokipata. Na sasa bwana mkubwa anatoa tangazo, bosi anatoa tangazo. Huu mtini mbona unaleta shida tu hapa? Ukatwe, hauna thamani yoyote, ukatwe utoke hapa. Anasema mtunza bustani anasema kwamba hapana, hebu acha kidogo, ni upalilie kidogo, ni umwagilie mwagilie kidogo, niweke na samadi kidogo, tuangalie kama utatoa kitu sawa, usipotoa basi ukate. Kwamba tunza bustani si kwamba alikuwa hataki ukatwe, alikuwa anauombea tu huo mtini upewe kanafasi ndio ukatwe, lakini habari ya kukatwa anayo na anakubali, japo anaomba kanafasi kidogo, huo mtini autengeneze tengeneze, kama utatoa basi, usipotoa basi ukatwe. Anakubaliana na hayo.
Maana miaka 3 ni mingi. Sikia maneno haya. Bwana Mungu ametupatia muda wa kutosha kufanya matengenezo. Wewe mshiriki Mwadventista unayenisikia, wewe unayenisikia ukiniona, na wewe unayenisikia bila kuniona, Bwana ametupatia nafasi ya pekee, wewe na mimi kama mtini wa thamani unaotunzwa na Bwana. Bwana ametupatia muda wa kufanya matengenezo. Maana Bwana anahitaji kuona faida yangu mimi kama mtini. Na unajua kisa hiki Yesu alikuwa anakiongea kwa wale Waisraeli waliokuwepo kipindi kile. Ndiye alikuwa akiwaongelea sana kwamba taifa la Israeli Mungu alilichagua kwa makusudi. Kwanza taifa lile ni watu wachache sana, lakini Bwana akawachagua akawaweka hapo ili wapate kuitengeneza dunia ya kipindi hicho. Kisoma vitabu vinasema kwamba Bwana alichagua kuwaweka hapo Mashariki ya Kati ili watu wanaotoka katika nchi za juu wakipita hapo wajifunze ukuu wa Mungu. Katika Patriarchs and Prophets anasema kwamba wanapotoka huko kuja kufanya biashara hapo, wanaweza wakaona matunda ya watu hawa waliobarikiwa, na wanapoulizwa, mbona matunda yenu, mbona makomamanga yenu ni makubwa, wataambia kwamba ni kwa sababu Mungu wetu ndiye anayefanya haya. Anasema yanacheka na rara chini, anasema hivi kuna Mungu mwingine zaidi ya yule wa kwetu? Anasema ndiyo, kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye anafanya haya. Kwa hiyo hayo mataifa yanakuja kujifunza Mungu hapa kwa Israeli. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu ili apate kusambaza ujumbe wake wa wokovu kupitia wana wa Israeli, usambae uende kwingine na watu wapate kuokolewa. Lakini badala yake anasema Israeli hawakufanya chochote. Katika kitabu cha Isaya anasema, Isaya sura 5 fungu la 7, anasema kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndiyo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Anasema akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe anaona dhuluma. Mungu alihitaji kuona Israeli ikifanya mambo makubwa, ikifanya hukumu za haki, ikitenda kama Mungu anavyotaka. Lakini badala yake Mungu anaona Israeli wanatenda kinyume na anavyotaka yeye. Nami nilikuwa nikilinganisha Israeli ile na Israeli ya kileo ambayo ni wewe na mimi. Mungu ametuweka hapa kwa kusudi maalum ili kwamba watu wanaotuzunguka wapate kujifunza Mungu wetu, waseme hakika hawa watu wana Mungu, hakika Mungu wa watu hawa ndiye aliyeumba mbingu na nchi, hakika Mungu wa watu hawa ndiye aliyekuja kutufia kwa ajili ya dhambi zetu. Maana watamuona Mungu kwa kutuona sisi. Kwa Israeli ya leo, kile alichokiona kwa Israeli ya zamani ndicho anachokiona kwa Israeli ya leo, ambaye ni wewe na mimi. Mungu alitazamia kuona kitu tofauti na kile kinachoonekana kwetu leo. Anasema hivi katika kizazi ambacho mwana wa Adamu alikuja, Israeli walikuwa wamezingirwa na baraka nyingi. Nina imani unakubaliana na mimi kwamba Israeli walikuwa wamezingirwa na baraka, maana walikuwa wanatembea na nani? Na Mungu.
Walikuwa wamezingirwa na baraka za kutosha. Na unajua, pamoja na kutawanyika duniani, zile baraka waliendelea kubaki nazo. Wataalamu na wasomi wengine wanasema kwamba hao watu wanaoonekana kule Marekani wanafanya mambo makubwa ni wao Waisraeli wako pale. Maana wakati wanakimbia zile zama za giza, wanaondoka, walielekea nchi hiyo, na wakati huo ilikuwa ni nchi ya Wahindi wekundu, na wao walifika mahali pale na wamezaliana pale, na baraka zao zimeendelea kudumu pamoja na wao. Utaalamu wote unaoona huko Ulaya, sehemu kubwa ni Waisraeli, baraka walizopewa. Wewe unayenisikiliza, Bwana amekubariki. Wewe unayenisikiliza, Bwana amekubariki. Umezungukwa na baraka za Bwana. Ndio maana baraka namba 1 ni baraka ya kumjua Mungu. Ubarikiwe uliyesema amina. Baraka ya kumjua Mungu. Kuna watu wengi wenye akili, watu wa maana hawamjui Mungu, lakini kwa baraka zake Bwana amekufanya wewe umjue Mungu, japo kwa kubahatisha unamjua Mungu. Anasema katika Isaya sura 61 fungu la 3, anasema Mungu alitamani sana kupitia Israeli ya zamani, Israeli ya zamani ipate kuangazia hao waliao katika sauti na kupewa taji ya maua badala ya majivu. Mungu alitazamia Israeli ya zamani itowe mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Na haya yote Mungu anatazamia na anatamani sisi tuyatende. Mungu anatazamia wewe na mimi tuyatende haya, maana Mungu amekusudia tuitwe hivyo. Anasema miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili Bwana apate kutukuzwa kupitia sisi. Nashukuru mfundishaji ametuambia sasa hivi hata watu wanamtukana Mungu kwa ajili yetu, maana tumeshindwa kusimama kama miti ya haki ya Bwana. Sijui kama ni jana au leo mfundishaji amesema kwamba huyo akienda mbinguni na mimi nitaenda. Na anayesema hajawahi kujua habari za Mungu anajilinganisha na mti wa haki ya Bwana ambaye ni wewe, kwamba wewe ukienda hata yeye kilabuni ataenda. Inatisha kiasi gani? Inaogopesha kiasi gani? Mtu asiyemjua Mungu kujifananisha na wewe unayeomba usiku na mchana. Inatisha kiasi gani? Israeli, Biblia inasema Israeli alikuwa ameharibu ardhi bure. Kuwepo kwa Israeli kulikuwa ni laana. Badala ya Israeli kuwa baraka, uwepo wa Israeli ulikuwa ni nini? Ni laana. Nami ninapofika hapa nasema mimi kama mimi, uwepo wangu kwa Mwadventista wa Sabato ni baraka kwa wengine, au uwepo wangu kama Mwadventista wa Sabato ni laana kwa watu? Unajua, miaka ile nimewahi kuja hapa Buhemba. Leo ni safari yangu kama ya 4 na kuja hapa. Mara ya kwanza nilikuja kuhubiri mahala fulani pale, nafikiri pale kulikuwa na limuti fulani pale. Unajua wakati huo ndio nilikuwa nikuja hapa na nilikuwa mhubiri, baadaye biashara ya kuhubiri ikaisha. Nilikuja hapo, alafu baadaye wakaniita watu wa Biatika kwenda huko Matongo huko.
Nilikaa kule kama wiki tatu kwa jamaa mmoja, nilimtafuta hapa sijamuona. Aliyenipeleka ni ndugu Amosi, tukaenda kufanya kazi. Na baadaye nikaja katika makambi mara fulani hapa, sijui ilikuwa pale. Na leo nimekuja tena katika kambi hili. Kama tungekuwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, kanisa la Buhemba peke yake hili hapa Magunga lingekuwa ni mtaa peke yake. Na lile kanisa mnaita Buhemba Central Church, wale pia wangekuwa na mchungaji wao. Lakini kwa sababu safari yetu kama miti ya haki ni safari mchanganyiko, familia mchanganyiko, tunasafiri na Waarabu ndani yake, tunakwenda tunavia. Hata ule utume wetu unashindikana. Laiti tungekuwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, Yesu angekwisha kuja kutuchukua. Yesu angekwisha kuja kutuchukua. Kwa hiyo Israeli ya zamani ilikuwa imeharibu ardhi bure. Kuwepo kwa Israeli kulikuwa ni laana, kwani alikuwa ameshikilia nafasi katika shamba, sehemu ambayo mti mwingine ungewekwa ungeleta matunda kwa mwenye shamba. Hivi mnanisikiliza? Kama unanisikia, punga mkono wako. Muamshe huyo aliyelala hapa, atalipa pesa. Utalipa pesa wewe. Anasema Israeli alikuwa ameharibu ardhi, na uwepo wa Israeli ilikuwa ni nini? Ni laana badala ya baraka. Na mimi ninaposoma maneno haya ninayahamisha kutoka kwa Israeli ya zamani na yaleta kwangu mimi Isaya. Kuwepo kwangu katika kanisa la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato, mimi ninaleta laana kwa watu wanaonizunguka. Wewe unaleta laana kwa watu wanaokuzunguka. Anasema tunaharibu ardhi, tunaharibu dunia. Badala ya kuitengeneza dunia na kuiunga, tunaiharibu nini? Dunia. Anasema tumeshikilia nafasi. Tumeshikilia nafasi katika kanisa, mahala ambapo mtu mwingine mwaminifu angekuja angefanya kitu cha maana, lakini mimi nipo pale, nipo pale, sitoki. Kubadilika sibadiliki, kusonga mbele sisongi mbele. Miaka ile mimi naingia kwa kanisa hili, nashukuru Mungu, mimi niliingia mwaka 1981 tarehe 21 Februari. Nikadumu ndani ya kanisa mwezi wa uliofuata nilikaa kama miezi 6 tu hivi. Kwa hiyo baada ya miezi 6, tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 1981, siku ya Ijumaa, nilikwenda kubatizwa. Na nilipobatizwa, mwalimu wangu ambaye kwa ni msabato wa siku nyingi aliyenifundisha darasa la ubatizo, mzee mmoja mrefu mzito aliye na nundu hapa, mnaita nini, friji, kitambi, mzee anayezungumza Biblia, anafundisha Biblia vizuri, mzee ambaye alikuwa amefanya uchafu kwa kanisa kwa sababu ana pesa. Alikuwa amefanya zinaa na wanawake wote wajinga waliomkubali wote, na alifanya zinaa na wanawake wengi sana. Na kwa sababu Mungu hamfichi mnafiki, unajua alizalisha vitoto pale, vinazaliwa vitoto vinamfanana yeye kabisa, kama aliingia tumboni akatoka. Alafu mimi mwaka huo nikawepo hapo kidogo, mwaka uliofuata nikaondoka kwenda huko Kigoma. Yule mzee alikuwa akija kuhubiri, akifika kwenye pulpit kama hii anafanya hivi. Kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu Hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anaanza kufafanua. Anaogopa kuangalia watu machoni, maana wanawake wengi ameshapitia, na hata wanaume wengine wanatambua kwamba huyu mtu anaharibu mke wangu, na ili aweze kuangalia machoni, anaangalia juu. Israeli amechafua. Israeli amefanya nini? Amechafua ardhi. Tumechafua ardhi. Hata Ukristo wetu huko tunakotoka kama familia, Ukristo wetu unanuka. Ukristo wetu hauna harufu nzuri. Hivi una habari, saa nyingine watu wanakwenda wanasema maneno magumu. Yaani wanasema maneno namna gani? Magumu hata juu ya viongozi wao wa kanisa. Wanasema maneno magumu juu ya mashemasi. Wanasema maneno magumu juu ya wazee wa kanisa. Wanasema maneno magumu hata kwa wachungaji. Alafu wanasema na watu wasiomjua Mungu vijiweni. Mimi nilikuwa Roman Catholic. Padri hata akikosea tulikuwa hatuwezi kutamka chochote nyumbani. Katekista hata akikosea tusemi chochote nyumbani, maana ni mtumishi wa Bwana. Leo hii wanaojiita Waadventista wa Sabato, vikao vyao ni juu ya viongozi wa kanisa. Tumechafua kanisa. Tumechafua kanisa. Tumechafua kanisa. Tumeharibu utume wetu. Unajua saa nyingine huwa napenda kuambia watu kwamba achana na mtu mjinga. Unasikia? Mahara fulani mtumishi mmoja aliwahi kukamatwa katika kambi kama hili anafanya mambo ya zinaa. Si walimfukuza tu. Mtu kama analeta ujinga, unapiga magoti unamwambia baba, huyu mzee wa kanisa kumaliza miaka ni kazi. Msaidie baba. Msaidie, una njia nyingi za kusaidia watu wako. Msaidie. Mungu ana njia nyingi. Anaweza hata ndugu yake akamuita kwamba bwana njoo huku na kibarua huku, akaacha uzee hapa akafanya nini? Akaenda huko, biashara haijaisha. Usinyoshe mkono wako kwa mtu huyo. Tumechafua kanisa. Anasema kuwepo kwa mtu huu, kuwepo kwa mshiriki huyu, anasema unanyima ulimwengu baraka ambayo Mungu alitaka utoe. Na kwa sababu unanyima baraka ulimwengu, kufaa kwangu mimi kama mchungaji hakuna maana. Kufaa kwako wewe kama Mkristo hakuna maana. Kuwepo kwako wewe kama mwanafamilia hakuna maana. Anasema ukate tu utoke. Anasema Israeli ilimwakilisha Mungu vibaya kati ya mataifa. Hawakukaa tu bila faida. Naomba usikize maneno haya. Hawakukaa tu bila faida, lakini pia walikuwa wapinzani. Niseme kidogo kaneno haka. Hivyo una habari, mikutano ya kambi ni ya muhimu na ni ya lazima kwa Mwadventista Msabato. Si unajua kabisa? Si unajua eh? Hivi hawa ndio washiriki wa kambi hili wote. Eti eh? Hivi huoni kwamba hata kule kutokuhudhuria pia ni sehemu ya kupinga kweli? Bwana Miwani, si sehemu ya kupinga kweli bado? Kule kutokuhudhuria tu. Haijalishi anayekuja kuzungumza ana uwezo kiasi gani, kule kutokuja tu peke yake kunatosha. Haijalishi anayekuja kufundisha ni nani, kule kutohudhuria hakutoshi. Na sasa mitaa mingi tumejitahidi sana kutunza mahudhurio. Tunajaribu kuleta kwaya hata mbili tatu ngeni, angalau tuwaletelete watu waje wafanye nini. Kule mijini tunaongeza tena zaidi yake, Ni kwamba kila siku ng'ombe anachinjwa, chakula kipo. Watu wanaotunza bajeti wanakuja pale, wanafikia anakuja kusikiliza, kumbe anatunza bajeti yake isiharibike. Miti isiyozaa. Ni maswali naomba ujiulize. Je, miongoni mwetu wewe na mimi tuko miongoni mwa miti isiyozaa? Iko ndani ya kanisa haizai. Kuzaa matunda yapasayo toba, kuzaa matunda ya kuwaleta watu, kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu, utu wema, fadhili, kiasi na kadhalika. Wewe kama mti uliopandwa katika shamba, unayo matunda. Wajua maneno haya ya uharibifu yanatamkwa kwako hivi karibuni. Hivi una habari yatatamkwa kwako hivi karibuni? Umepokea vipaji vyake kwa muda gani? Baraka kiasi gani umepokea kutoka kwa Bwana? Je, Bwana amekusubiri muda gani umrudishie upendo wake? Mtini usiozaa unapata mvua na mibaraka yote ya muhimu kama vile mwanga wa jua, madini na madini mengine. Unachukua chakula kutoka ardhini, lakini matawi yake yasiyozaa hutia ardhi giza tu. Pastor anasema mimi Isaya Malima na wewe unayenisikiliza, tunapata baraka zote ambazo Mungu anagawia watu watakatifu wake. Mvua inatunyeshea, kila kitu tunapata, tunakula, kila kitu kipo, lakini hatuna thamani. Kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu. Na tunasababisha hata miti mingine ishindwe kuzaa na kustawi vizuri katika kivuli chake, maana tumetanda kivuli. Na hiyo miti inayoota hapa chini yetu haiwezi kuendelea, haiwezi kuzaa. Tumeizuia dunia kumwona Mwokozi. Tumezuia dunia kumwona Mwokozi. Mibaraka ya Bwana itatolewa kwa wingi kutoka kwako. Haina baraka kwa dunia. Unawanyima watu mibaraka ambayo usingewazuia ingekuwa ni ya kwao. Unaelewa kwa kiwango kidogo kuwa unaharibu ardhi kwa yale matendo yangu. Ninaelewa kidogo kwamba mimi Isaya ninaharibu ardhi, wewe unaharibu ardhi, japo elewa kwa kiwango kidogo, lakini jua unaharibu Kristo wa wengine, unaharibu utume. Lakini katika upendo mkuu wa Mungu hajakukata. Amina. Kwa ajili ya upendo mkuu wa Mungu, Mungu hajanikata. Mungu hajakukata. Anasema anasubiri kidogo, ametupa nafasi ya pili tena, anataka kuona matunda. Kwa sababu hiyo, Baba yetu, Baba wa rehema, hajakukata. Anatuita tu kwa upendo wake. Hajatukata. Anasema ngoja, ngoja kidogo. Hosea sura 11 fungu la 8. Anasema, nawezaje kukuacha Efraim? Ninawezaje kukuponya Israeli? Niwezaje kukufanya kama Adma? Nawezaje kukuweka kama Seboimu? Moyo wangu umegeuka ndani yangu, huruma zangu zimewaka pamoja. Baba yetu wa mbinguni anazungumza kupitia nabii Hosea, ile sura ya 11 na fungu la 8. Anawezaje kuniacha mimi Efraimu? Efraimu mwabudu sanamu. Kuna mara fulani Mungu anamkataa Efraimu. Anasema Efraimu amejiungamanisha na sanamu. Efraimu ni mkate usiogeuzwa. Efraimu muache. Mungu anasema sasa atawezaje kumwacha Efraimu? Maana Efraimu ni mtoto wake. Mungu anawezaje kuniacha Isaya? Maana mimi Isaya ni mtoto wa nani? Hivi kuna watu hapa wana wako kimya hata sisikii. Mungu anawezaje kukuacha wewe? Anasema Mungu hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha.
Pamoja na hayo madhaifu, pamoja na kuleta giza katika ardhi, pamoja na kuharibu ardhi, anasema Bwana hawezi kutuacha. Haleluya! Maana sisi tumetoka mikononi mwake. Anaweza, nawezaje kukuponya e Israeli? Anasema niwezeje kukufanya kama Adma? Niwezeje kukuweka kama Seboimu? Adma na Seboimu ni ile miji ilikuwa inazunguka pale wapi? Sodoma na Gomora. Ni miji iliyoteketezwa pale na Sodoma na Gomora hao pembeni yake. Anawezaje kutuangamiza, kutuacha? Mungu anasema hawezi kutuacha. Sisi ndio tutamuacha, yeye hatuachi. Na unajua mchana wa leo anataka kututendea kitu. Tena anasema lile fungu la 9 kwamba sitatumia ukali wa hasira yangu, sitarudi kumwangamiza Efraim, kwa maana mimi ni Mungu si mwanadamu. Mimi ndiye niliye mtakatifu katikati yenu, wala sitaingia ndani ya mji. Anasema hatatuangamiza. Hatatuangamiza. Lakini roho ya unabii inasema tena neno lingine, inasema kwamba moyo ambao hausikii maonyo ya mbinguni, baadaye moyo huo huwa mgumu hata usiguswe tena na mvuto wa Roho Mtakatifu. Mchana wa leo inawezekana una moyo mgumu ambao hautaguswa na Roho Mtakatifu. Niwaombe wachungaji mkiwa mmekaa hapo pamoja na wazee wa kanisa, muombe kimoyomoyo. Kama miongoni mwetu kuna mtu mmoja tu mwenye moyo mgumu, nitapokwenda kuita wito maalum, Roho Mtakatifu amefanya wito kwa watu wale mara moja. Anasema moyo ambao husikii maonyo ya mbinguni baadaye huwa mgumu hata usiguswe tena na mvuto wa Roho Mtakatifu. Hapa ndipo kauli ya kuukata inapokuja. Kumbuka, Mungu anatuhitaji. Mungu anahitaji twende kwake, maana sisi ni watu wake. Sisi ni mzao mteule. Sisi ni familia ya Mungu. Na hivyo mchana wa leo, wale wanaosema pamoja nami kwamba asante Yesu, wasimame pamoja na mimi. Asante Yesu kwa ajili ya masomo haya ya leo. Simama pamoja nami napokwenda kutoa wito mwingine. Kumbuka wewe ni wa pekee na Mungu anakupenda. Ninapokwenda kutoa wito mwingine, naomba unisikize kwa makini. Saa hiyo waimbaji wa kwaya hii, kwaya ya Buhemba Central Church wanapokuja, ni kuombe utafakari haya. Wewe, yawezekana kuna jambo moja ambalo kwalo linafanya wewe uwe miongoni mwa wale wanaoharibu ardhi, kwamba unakuwa miongoni mwa wale wanaoharibu kwa tendo lako moja, kwa tendo langu moja, mimi ni miongoni mwa wale wanaoharibu kanisa la Bwana. Yawezekana ni kwa maneno yangu, yawezekana ni kwa matendo yangu. Miaka ya nyuma kuna mahubiri yalifanyika kule Mugumu, na mahubiri yale yalipofanyika kulikuwa na mchungaji mhubiri mzuri, na kulikuwa na walikaji, na wakaenda kualika watu, timu ya kwaya pamoja na wenyeji wa pale. Mama mmoja shemasi alikwenda kualika na mgeni mwanakwaya. Walipofika kwenye mji mmoja, wakamkaribisha mama wa mji huo.
Hesabu baraka moja moja, usichoke kuhesabu hata uhai kila siku usiku hata asubuhi, unalala
Akamwambia, mama, karibu hapa. Yule mama akasema kwa neno la vizuri, akasema, mimi Nini?
Siku zinasogea bure.
Yaani lugha nyingine ni kwamba umeacha yule fisi.
Bwana ni mwema hakika,
Unapokuja kunialika kwenda kwenye mkutano wenu, umeacha yule fisi.
hata ukikose chakula, nitamshukuru milele, fadhili zake ni kuu.
Unaweza kuwa mshiriki wa kanisa, umeacha fisi. Unaweza kuwa mshiriki wa kanisa,
Bwana ni mwema hakika, hata ukikose chakula, nitamshukuru milele, fadhili zake ni kuu.
wewe ni mshirikina. Unajua unapokuwa na fisi huwezi kufanya peke yako, unafanya na wengine. Unapofanya ushirikina unafanya na wengine. Unapofanya zinaa unafanya na wengine.
Imba tumsifu kwa kinubi, imba nawe uliye kipofu, ewe tasa uliyechoka, niwatie shime, mtazame Yesu tu.
Unapokuwa mwizi unaiba na wengine. Unapoweza kuwa kama kuna jambo lolote, hata kama sijakulitaja, kwa jambo hilo uliacha kuwa kanisa.
Imba tumsifu kwa kinubi, imba nawe uliye kipofu, ewe tasa uliyechoka, niwatie shime, mtazame Yesu tu.
Watu wanashindwa kumuona Mungu kwa sababu ya maneno yangu. Kwa sababu ya maneno yangu watu wanashindwa kumuona Mungu. Kama kuna kitu chochote unachokiona katika maisha yako kwamba kwa hili naweza kuwa ninaharibu ardhi kabisa, mahali ulipo unaweza ukasogea. Sogea tuwe na ombi fulani hapa, maana mimi sijui
Hesabu baraka moja moja, usiache, tafakari ile siku, kushukuru uliponusurika kifo, ungelala. Mbona wewe upendelewe kiasi hicho? Bwana ni mwema hakika, hata ukikose chakula, nitamshukuru milele, fadhili zake ni kuu. Bwana ni mwema hakika, hata ukikose chakula, nitamshukuru milele, fadhili zake ni kuu. Imba tumsifu kwa kinubi, imba nawe uliye kipofu, ewe tasa uliyechoka, niwatie shime, mtazame Yesu tu. Imba tumsifu kwa kinubi, imba nawe uliye kipofu, ewe tasa uliyechoka, niwatie shime, mtazame Yesu tu. Imba tumsifu kwa kinubi, imba nawe uliye kipofu, ewe tasa uliyechoka, niwatie shime, mtazame Yesu tu.
mlango wa kutokea, wanakuta hapo kwenye huo mlango majina yameandikwa ya wale watu waliokuwa wanachinja hiyo nyama, yameandikwa Isaya Malima, Lucas na Kembetwa, daktari wetu, kijana mchungaji yule, wazee wa makanisa na mashemasi, yameandikwa. Na hivyo wakakimbia wakaenda. Walipofika huko wapiga hesabu kwamba sasa majina yale vipi. Wakaenda na visu, wakaenda ukayakwangua, akakwangua. Kila unapokwangua ndipo yanapong'aa sana. Wakaenda wakatafuta rangi usiku huo huo, wakaja wakapaka. Wanapopaka ndipo yanapong'aa sana. Ukapambazuka, wakatoka, wakaacha ile nyama pale na majina yale, wakaondoka wakaenda nje. Kisa hiki nilisimuliwa mwaka 2005 nikiwa mchungaji wa kule Nyabihore ya kwetu. Na aliyenisimulia kisa hiki ni Mkisii wa huko. Mwaka 2014 nilipokuwa naenda kusoma, 14 mwishoni nilipokuwa naenda kusoma huko, hao walikokuwa nasoma kule Kampala, nikakuta kijana mmoja ambaye aliniambia yeye ni Mkisii. Nikamuuliza, hapo kwenu Kisii kuna kanisa liko mahala linaitwa Nyabihore lipo? Akasema ndio lipo. Nikamuuliza, yale majina ya wale viongozi wa kanisa waliokuwa wameenda kugawana nyama yapo? Akasita kidogo. Nikamwambia wewe ni mchungaji, mimi ni mchungaji. Tena mimi nasomea nakuja kujiendeleza uchungaji, mimi ni mchungaji, wewe unataka kuwa mchungaji. Niambie. Akasema jambo hilo ni la kweli, na mpaka leo majina hayo yapo, japo yanaelekea kufifia kidogo. Nataka nikupe habari njema. Kama kuna kitu unakifanya ambacho kinalizuia kanisa kutembea katika eneo lako, songa mbele kwa maombi maalum ya wachungaji. Iwe ni kuvuruga kanisa, iwe ni kusengenya, iwe ni nini, sogea hapa mbele. Tunahitaji kuomba. Sogea mbele. Yaani usijifiche, maana Mungu anakuona mpaka ndani. Pastor Malima, mimi sioni chochote. Mungu anakuona mpaka ndani. Tuko mikononi mwake, anatuona. Anasema ule moyo mgumu, huo moyo usiosikia, huo ndio moyo wa mtu ambaye anatangaziwa baada ya muda mchache kwamba ukate, maana hata ardhi unaharibu. Nitoe wito wa mwisho sasa, kwaya kaa tayari. Wangapi wanasema, Pastor, misho ya makambi haya mimi nataka kubatizwa? Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu kwamba mimi mwisho wa makambi haya nataka kubatizwa. Nyosha mkono juu. Nyosha tu juu. Leo hata wabatizo wa juzi hawapo na wajana pia hawapo. Wako kule. Njoo.
Natamani daima kukuandama Bwana wangu, dawa yangu ni damu yako uliyoimwaga. Natamani daima kukuandama Bwana wangu, dawa yangu ni damu yako uliyoimwaga. Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu yanitosha, kafara yako msalabani Bwana wangu yanitosha. Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu yanitosha, kafara yako msalabani Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu Bwana wangu yanitosha. Natamani daima majonzi ya moyo wangu, mizigo yangu yote Bwana wangu uibebe. Natamani daima majonzi ya moyo wangu, mizigo yangu yote Bwana wangu uibebe. Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu yanitosha, kafara yako msalabani Bwana wangu yanitosha. Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu yanitosha, kafara yako msalabani Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu Bwana wangu yanitosha.
Nayo imechoka safarini, leo ninaileta ilindwe na wewe Bwana. Na roho yangu nayo imechoka safarini, leo ninaileta ilindwe na wewe Bwana. Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu yanitosha, kafara yako msalabani Bwana wangu yanitosha. Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu yanitosha, kafara yako msalabani Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu, Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu, Bwana wangu yanitosha.
Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu
yanitosha.
Kafara yako msalabani Bwana wangu
yanitosha.
Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu
yanitosha.
Kafara yako msalabani Bwana wangu
yanitosha. Dawa yangu ni damu, Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu, Bwana wangu yanitosha.